Nakuomba mara moja.
Tuna shida jamani, tumetoka mbali sana. Tumeagizwa hichi kijiji kuna mtu mtaalamu.
Yupo kangu mmoja aitwa Poli, yupo ngoja nimuite. Nashukuru dada kutusaidia.
Tutashukuru.
Poli. Njoo kidogo, kuna wageni. Kuna wageni.
Karibu ndugu wangu, za leo marahaba.
Asante, shikamoo. Ndio.
Habari baba.
Ah, salama kabisa.
Ongea.
Ah, basi haina shida.
Sisi tumetokea huku Morogoro, kuna mtu ametuelekeza kuwa hapa Tanga hapa kuna mtaalamu. Sasa sisi wageni, kwa hiyo unaweza kutusaidia kakaangu?
Ah, ni mambo mganga yani.
Mganga wa tiba asili.
Yupo jamaa wangu mmoja naye ni anatatua matatizo, yuko namfahamu.
Aha.
Anaitwa Mganga Nyambo.
Anaweza vizuri kweli jamani?
Mganga Nyambo.
Ha?
Na jina ni hilo hilo dada, ni hilo hilo Mganga Nyambo, wewe ndio ulisahau.
Anaweza vizuri.
Kwani mna tatizo gani?
Tuna matatizo, yaani kama tukimkuta mwenyewe tutamsimulia. Naomba tusaidie tufike kwake.
Mgonjwa ndo huyu.
Ndio mimi.
Unaumwa nini dadangu?
Matatizo makubwa yani, misukosuko kibao kwenye ndoa yangu. Tangu mume wangu ameniona miaka 15 sijawahi kupata mtoto mpaka leo. Kwa hiyo imekuwa ni moto kwenye nyumba yangu, yani kila akija sina raha ndugu, yani mimi kama wamenitenga.
Aisee. Ah.
Na mume wangu ana nafasi. Sasa naona hata nikiondoka na muda wangu niliokaa wote huu na sitapewa chochote, nilikuwa naomba nisaidike.
Pole sana. Basi huyo jamaa anaweza kukusaidia kwa sababu naonaga wengi sana wanaenda. Sasa ni mbali kidogo.
Mbali.
Wapi?
Tunapanda tena gari.
Hapana, nitakuwa tutafute bodaboda.
Tafuta tutatoa.
Tafuta tutalipa sisi boda boda.
Basi mimi nikaenda nikaita bodaboda.
Haya, tunakusubiri.
Haya.
Fanya haraka kidogo.
Bodaboda Unanipeleka? Shilingi ngapi? Ila tuko watatu.
Tayari eh?
Hapo hapo, simama hapo hapo. Sasa kuliko basi tuko pikipiki haizunguki jamani, tunaenda wa miguu miguu.
Ni mbali sana kaka.
Hamna, sio mbali, ni hapo tu mbele.
Hamna milima huko.
Ah, mama, hamna. Tunajua tena huko tuko vijijini.
Ni kweli.
Nimezoea kwetu tambarare.
Huku milima mingi.
Mna hela hapo.
Hela.
Mlipeni.
Asante kaka.
Haya.
Asante.
Haya.
Kwa hiyo njia hii moja kwa moja.
Hapo, hapa ni moja kwa moja.
Sasa tufanyeje? Maana toka asubuhi hata mmoja mteja.
Eh? Mwenzetu ule mpiga debe labda anaweza kafanya simu inaita.
Simu inaita. Kama jamaa.
Ndio yeye, ngoja nimsikilize.
Okay.
Hey. Ehe. Unakuja nao sawa? Ehe. Ndio. Sawa sawa. Eh. Aha. Sawa. Kwa kweli hamna tatizo. Njooni.
Huyu jamaa namwandaa bwana. Mambo mazuri sasa, ingia. Ingia.
Hela!
Ela inakuja, ingia sasa.
Aisee. Ni tunaongelea tu mambo. Jamaa mchakalikaji eh?
Ah, yuko safi.
Ngoja nisipoteze muda. Ila huku nako unahitaji moyo. Haya. Chukua hiki hapa. Chukua.
Haya.
Hela. Ah.
Hela bwana.
Tafuta kwa shida. Baadaye tuma na kutolea.
Hapa sasa ni penyewe.
Ewa.
Kwa hiyo sasa mimi hapa nitakufunika.
Kwenye kichwa, kwenye kichwa.
Ukija hapa sasa mimi nitajua jinsi ya kufanya.
We, hebu funua kidogo nipige moja keke moja. Teka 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 mashariti. Hivyo.
Hapo sasa.
Mbali lakini sio sana, sema yeye simezoea mjini.
Na kweli nimechoka kwelikweli. Mbali kwelikweli. Tena dada, mbona umechoka sana?
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni, vueni viatu hapo, karibuni. Karibuni, piteni.
Asante.
Vueni viatu, piteni. Karibuni sana. Mwingine akae hapo. Karibuni. Mwingine akae hapo. Karibuni sana. Mwingine akae hapo. Poleni sana. Karibuni. Pita kaka, kaa hapo. Karibuni. Hapa mmefika.
Asante.
Niangalie kati yenu nani mwenye matatizo.
Sawa sawa.
Subirini tu, msio na wasiwasi. Katunge mbili mai mbamba e mama, katunga mbili mai mama e mbamba, katunga mbili mai mama e mbamba, tunga mbili mai mama e mbamba, tunga mbili mai mama e mbamba. Matatizo yenu tayapata, ngojeni kwanza. Mimi sitaki kuwahangaisha. Matatizo yenu yote yatatambuliwa. Mwenye matatizo ni huyu,
Kweli baba. Kweli kabisa.
lakini atakayesema yote sio mimi. Mzimu. Mzimu utasema yote. Mzimu. Sema, angalia matatizo ya watu walikuja. Huyo mama
Oh, kuja. Lulu moja kana matatizo. Uli kima matatizo.
Ni kweli. Ni kweli.
Hayo na matatizo kwa sababu chiko na wala kutikulmeta ha.
anasema una matatizo wewe, unatafuta watoto lakini hupati zai.
Ni kweli hilo, ni kweli jamani.
Kuri mimi ngo hangaiko, kuri mimi hangaiko na baba tup.
Umehangaika lakini patupu, hujafanikiwa.
Kweli ni kweli, na miaka 15 mpaka sasa hivi.
Kuri beje kana matekera mimi magndo ko kwisa bata mganga.
Anasema kwamba hapa ulipokuja matatizo yako yatakwisha, lakini nyumbani kwako hakuna maelewano na bwana wako kwa sababu huzai.
Hilo ni kweli, nasema.
Dash, dash, dash kama mganga dash raga.
Anasema kwa mganga huyu yote yanakwisha.
Nashukuru.
Kuri me chingolo mena masharti.
Uko tayari kusikiliza masharti?
Tasikiliza yote jamani.
Oh. Karibisha barabara kisho kwa mganga.
Anasema ukachukue barabara ulilete hapa kwa mganga. Barabara unalichukua barabara unalileta hapa, sharti la kwanza.
Nitaweza sasa.
Kureme masharti la pilo kisho. Onyi kana man nyenyere kisho.
Anasema ukatafute ndevu za nyenyere ulete hapa.
Nitaweza sasa. Mbona masharti magumu sana hayo?
Hapana, hapana mama, ndipo uone.
Kaya mtu wida ka kidogo. Wewe. Mana wewe ngoma kana mamka.
Yaani ukachukue majani ya mgomba, mkaa wake sasa sio majani ila mkaa wa majani ya migomba, mkaa.
Nitaupata wapi baba jamani?
Ako kinga muna kama unawera tumahera mudu mapsali pesa.
Nisaidieni.
Anasema kama vyote hivyo unashindwa basi utoe hela ugomboe hivyo vitu vipatikanike hapa.
Nitatoa.
Mzimu ulivyokuzungumza kwamba masharti utafute hivyo hivyo vitu.
Nimeelewa, lakini kwenye hivyo vitu kwangu kupata kwa pagumu.
Amesema kwamba kama hivyo vitu hutavipata basi utoe hela.
Nitatoa.
Sawa.
Lakini nataka naulize swali. Nitakaa muda gani ili nipate mtoto? Maana nanyanyasika sana.
Ukisha toa tu ukikaa kule hutachukua muda mrefu, utapata ujauzito na utapata mtoto. Ila tu masharti utoe zile hela zinazotakiwa hapa.
Na mume wangu atanipenda, maana sasa hivi sina maelewano naye.
Atakupenda kwa sababu utakuwa na ujauzito, yani utapendwa na utakuwa na amani kabisa.
Sawa.
Utoe hizo hela. Na hela nazo utoe hizo hizo ulizokuja nazo zote. Ukibakiza hela umebakiza matatizo.
Hapana.
Utoe zote.
Natoa zote.
Ukibakiza tu kihela matatizo yanabaki.
Hela niliyokuja nayo mimi leo ni 50,000 tu ya nayo.
Hii 50,000. Mama umepona.
Tashukuru.
Kwa hela hii umepona.
Tashukuru.
Habari za barabara kila kitu tumemaliza na hii hela.
Tashukuru baba.
Haya, asante.
Tashukuru sana.
Swahila. Zinduka gone mwito wangu Swahila. Mke wa mtu usije ukamwacha.
Toka kulipeka.
Mke wa mtu usije ukamwacha.
Sasa nani, mbona hatujawaambia dawa zao tayari?
Nasema hivi, dawa zenu zitakuwa tayari lakini kesho kutwa mje.
Ah.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa mje mtakuja kukuta kila kitu tayari.
Basi kutoka tembea.
Kwa sababu hapa tutafuta viingira vile vyote, alafu kesho kutwa mkija mnakuta kila jambo safi kabisa.
Hela.
Ah, mama
Ah, jamani
Ah.
yelenda, yo mama yolenda, yo mama yolenda, mzimu
mimi na twendeni sasa.
Nashukuru.
kagone yolenda, oh mama yolenda, mzimu. 3.
Mzee, wameshaanza.
Wameshaondoka.
Nivue basi kitambaa naku.
Haya, njoo.
Hela hizo 50,000.
Hizi 50.
50,000 hizo.
50 si hapa.
Oho. Sasa naomba dumbukiza 30,000.
30. Nduki wapi?
Sasa ngoja nani? Ile umempigia simu. Basi niweke ukishamaliza. Kitu kimoja wote.
Mwingine tuko pamoja.
Oh ya.
Tuko pamoja na wewe. Sikuachi mzimu wangu.
Ndio ninapopenda hapo maisha haya.
Hapa tuko pamoja.
Ujanja.
Ujanja kupata.
Mimi mzimu wapi dawa?
Hakuna cha mzimu, hakuna cha uganga wala nini. Wewe ni uganga mtapeli tu.
Wanakuja. Muoga. Baba.
Mzee nakubali.
Ila anapiga kazi kabisa.
Ah, si wewe.
Ah, wewe ndio nasema.
Ila jamani nakubali sana. Ila mzee naona nyimbo anaimba hadi kama za kweli.
Lakini
Ila nakubali. Oya, mimi naenda kupambana huko. Pesa najua ishatoka 50,000 hapo, si ndio?
hivi bila wewe tutapata hela?
Ah, nataka tulie hivyo. Tunapiga kijiwe hiki tukiona hapa watu wameshtuka,
Umestuka.
Tunahama.
tunahama kwingine. Mambo yani haina shida.
Hivyo hivyo.
Ila jamaa
Janja janja.
Janja kupata.
Mahali yani kama kweli.
Napenda pata shida huku.
Haina shida.
Ai mimi mashariti.
Haya. Ah, kweli bwana.
Ah, mpaka sasa hivi naona kabisa wateja wawili watatu tumewapata. Je, tunaweza tukaondoka au?
Hela. Ah, tusubiri kidogo.
Tusubiri kidogo.
Tusubiri kidogo. Lakini naona mpaka sasa hivi yule jamaa, unajua nini?
Nimechoka kukaa huku, nimepiga piga kazi mbili tatu.
Yule jamaa ungekuwa hakuna kitu angekuja. Lakini unavyoona kimya anasuka mipango.
Naona zi vibration vipi?
Simu inaita. Aita kana sasa ndio mwenyewe. Hey. Eh, nakusikia. Ehe. Wakijaluo eh? Watu wa Kenya wa ehe. Ndio ndio. Ndio. Akipata hela hazikai. Eh. Ndio. Sisi tunaamini huyo Wakijaluo wa Kenya huyo. Ah, huyu yuko makini hapa, wewe ngoja Mkenya aje tupate hela. Eh, watu wa huku tena si unavyojua, tutachukua hela zote huyo.
Basi tunakusubiria, tunakusubiria.
Mzee kijana. Kakata. Mzee kijana unachangua changua tu hapo.
Ile kijana sisi tukamdhulumu, maana yule yuko makini.
Sasa bila yeye tunakula.
Hapo sasa.
Alafu sijui naye anakadawa, mbona anapata pata?
Nashangaa tena mtu wa Kenya.
Haya, nifunike tupige kazi. Sasa njiani.
Odi. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, vueni viatu. Tunapokaribia hapa mnavua viatu. Karibuni hapa mmefika.
Mganga Nyambo
Mimi ndio nyambo wa kunyambulisha. Nanyambulisha kila aina ya tatizo la mtu. Nyambo wa kunyambulisha mimi. Ehe. Ngoja kwanza. Kilingulu matena makaandela wanga. Ndio. Ana matatizo. Sitataja mimi. Atataja huyu mzimu. Lakini yeye anachokitafuta hakuna kitu, lakini zaidi atataja mzimu. Mzimu, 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 mzimu. Angalia mzimu kwanza. Ana matatizo gani?
Matatizo matakana, matatizo melengile.
Sema, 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 sema.
Oh, matatizo maka, matatizo mengine.
Anasema na matatizo mengi sana huyu.
Ni kweli mganga, ni kweli.
Atikushimwa na mama ndo.
Ni kweli.
Anasema kila anachoshika hakishikiki.
Tawile, tawile. Hivyo hivyo.
Tawile, tawile.
Kone minanga mizungulo meleka shiraga nkuto amna kitule.
Anasema anazunguka kila sehemu kutwa nzima lakini hapati chochote.
Baba hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Tawile, sema tawile.
Tawile.
Keno mulungu zamana kana na matatizo mizungulo 800,000 100,000 leke tukasikile.
Yaani akitafuta 800,000 kuja kuangalia kwenye mahesabu imebakia 100,000. Hata zinako kwenda hajui.
Naomba msaidie rafiki yangu Tawile.
Tawile, hivyo hivyo yani.
Kone mliko kwa mganga Nyambo ndeke mati mati sugeka shira.
Anasema uwezekano kwa mganga Nyambo hakuna shida.
Naomba nisaidiwe jamani, naomba nisaidiwe jamani.
Kore bunu menda mashariti.
Kasema uko tayari kupokea masharti?
Mimi niko tayari kwa sababu nimechoka jamani.
Saidie bwana rafiki yangu sana sasa.
Akadina mashariti mapesilu. Ah. Kore mende kutikunda majibu ya barabara.
Anasema sharti la kwanza ukachukue barabara ulilete hapa.
Sawa mzee, mi baba nitaitoa wapi, nitaiwezeje kuibeba mimi?
Kada kutukuni kama nyama anga ngono beshu nga anga ishu.
Uchukue na anga uilete hapa. Yaani anga yote unaileta kwa mganga hapa.
Shati magumu jamani, mimi nitawezea wapi mwenzenu jamani?
Kada kitovu cha kidita sizimine ko.
Yaani utafute kitovu cha sisimizi ulete hapa kitovu chake.
Bwana msaidie bwana.
Kama mashinda masharti na hela.
Kasema kama hayo masharti yote yanakushinda basi ujigomboe kwa masharti yao, vingine vitapatikanika lakini utoe hela.
Mimi hela nitatoa jamani, nitatoa hela. Nitatoa hela.
Kidunku tampo kutunka. Ha!
Tarukusangarumanemba yo yo yo, tarukutangurumanemba yo yo
Itakuwa shilingi ngapi?
Toa tu hela.
yo, tarukutangurumanemba yo yo.
Shilingi ngapi?
Shilingi toa hela zote ulizonazo, mzimu kashamaliza. Zote ulizonazo, ulizokuja. Ukibakiza hela, umebakiza matatizo yako mwenyewe. Ukibakiza hela, umebakiza matatizo. Toa zote.
Zote mzee basi kwa hizo zilikuwa.
Yaani ukibakiza tu.
Na mzee yuko vizuri sana.
Usio ukasema mganga kashindwa, umeshindwa wewe. Ukibakiza hela maana yake umebakiza matatizo yako. Umetoa zote?
Kuna 2000 tu ya kula baadaye, sina hela nyingine.
Hela ulizokuja nazo usibakize hata shilingi. Ukibakiza hela maana yake umebakiza matatizo. Bora ukaombe misaada kwa jamaa zako. Ukibakiza hela, ukitaka bakiza matatizo. Hapa sasa matatizo yote yamekwisha.
Msaidieni mganga, naomba umsaidie.
Kesho kutwa uje uchukue majibu yako. Ina maana hivi vingine tutaviandaa vyote, anga tunaishusha, mabarabara, kila kitu, kitovu cha nini tunaleta. Kwa hiyo kesho kutwa mambo yako yote safi kabisa.
Nitashukuru.
Yatakuwa safi kabisa.
Nitashukuru mganga zee.
Haina, tunashukuru bana. Naomba msaidie rafiki yangu.
Kesho kutwa mje.
Sawa sawa.
Mtakuja kukuta kila kitu.
Sawa.
Bas!
Yes, komanda mbalumba, komanda mbalumba.
Kulipita bas!
Mizimu, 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 mizimu. Wanaenda.
Sawa.
Sasa nifanyeje?
Kwanza mwenzetu kapiga simu sasa hivi.
Mganga yuko vizuri. Umeona? Yaani leo tukienda mambo yote yanaisha. Yaani mambo yanaisha. Nenda shukuru.
Kasema tayari wanakuja. Kwanza ile siku ya tatu.
Ndio simu ambayo umeongelea sasa hivi hapo umeongea.
Wamesema wanakuja. Sasa tufanyeje?
Sasa tutoroke.
Tutoroke wapi?
Yaani shukrani. Yaani mimi nakwambia yule mganga yuko vizuri na hapa
Au nawazo.
Hebu toa unasemaje?
Nawazo. Wewe jifanye umekufa hapo.
Mimi nife.
Na mimi najificha huku huku. Akianza kupiga kelele natoa kichwa bado nani? Basi umekufa.
Mimi nitakuwa nimekufa. Haya. Sawa.
Sasa sijui nitoke nikulaze au lala tu hapo kama umekufa.
Mimi nitakufa tu sasa hivi.
Kufa.
Nife.
Kufa. Amua kufa tu.
Ngoja nife bwana. Ai.
Kufa siku hizi si unaamua tu.
Naamua tu ngoja nife.
Mimi na mimi najificha huku.
Kufa nife kwa sababu mimi ngoja nife.
Na hapa tumefika kwenye tendo.
Mimi nilimpigia simu nikamwambia kwamba leo ndio siku yangu ya kunywa sumu.
Jamani, mganga watu kafanyaje tena?
Kaka kafanyaje? Ha? Kafanyaje mganga dada?
Dadangu mimi ndo nimekufa kabisa.
Mungu wangu.
Dawa nitapata wapi mimi tena jamani?
Mganga kafa dada, njoo muone.
Mimi naogopa.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Mimi unajua kilichomuua nini?
Mganga kafa. Sijui. Sisi tutaenda wapi jamani? Mungu wangu. Mganga kafa. Njoo. Hata kwema hemu. Mungu tutaenda wapi jamani?
Dawa mimi nitapata wapi? Mimi ndo nimekufa kabisa jamani.
Jamani.
Naam. Mimi nilimpigia simu nikamwambia kwamba leo ndio siku yangu ya kunywa sumu. Kwa hiyo mpaka jioni mimi nitakuwa nishafika hapa. Ya. Basi sawa, basi sawa. Wewe mwambie sio na wasiwasi. Haya haya.
Mungu wangu tutafanyaje dada?
Odi.
Oi.
Jamani vipi?
Jamani.
Dada, kaka njoo tusaidie kuangalia hali ya mganga. Sisi tumekuja tumeambiwa leo siku ya pili tuje.
Mganga kafa jamani.
Nashangaa hali hii, angalia mganga.
Kwani hamjamkuta mtu wote hapa?
Tujamkuta, tumekuta hivi hivi mganga amekufa.
Ha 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 ha. Sasa tutafanyeje?
Sijui. Yaani sielewi tufanyaje jamani.
Kama mimi ndo nimekufa kabisa nisipendi tena.
Mimi kuna dawa zangu aliniambia nije nichukue hapa.
Hata mimi.
Hata sisi, hata huyu dada huyu naye akaambiwa hivyo hivyo.
Tena mimi ndo na matatizo makubwa sana jamani.
Jamani matatizo makubwa huyu jamani.
Mimi nitaishije mimi duniani?
Ah, Mungu wangu.
Mungu. Mbona wewe watu wanaitwa misaada ukawaacha duniani Mwenyezi Mungu jamani.
Tufanyaje? Kweli. Yaani mahesabu ya mafanikio ndo mtu anakufa jamani.
Sasa tutafanyeje? Sasa tutafanyeje jamani?
Yaani hatuelewi, yaani tumekuta mganga ndio kama hivyo unavyomuona.
Sasa mimi hela sina.
Hata
Hata sisi hatuna.
Au huyu mganga atakuwa hela anazo, ngoja kwanza niangalie.
sisi tumetoka mbali. Sijui, sijui. Kwa mzimu kumbe yupo.
Mzimu, mzimu, naomba utusaidie.
Tusaidie mzimu, tusaidie.
Nisaidie.
Mganga kapatwa na nini mzimu?
Nisaidie mimi.
Kote mala kot. Kote mala kot.
Sasa tutafanya nini?
Kote mala kot.
Tunaelewa nini sasa jamani?
Acheni ujinga.
Atuelewe.
Eh?
Mzimu mzimu. Mganga amekufa hapo mnaambia mzimu.
Mganga amekufa?
Mganga amekufa. Sasa itakuwaje sisi jamani?
Sasa sisi
Mimi mzimu wapi bana?
eh?
Maisha tu. Mganga bana, mganga wangu. Nendeni tu kesho.
Twende kesho.
Sasa sisi tutapataje dawa?
Tutaondokaje sasa hali hii jamani mganga? Tutaondokaje hela yetu tumeshachukua?
Kwani mimi nasaidia maskini, mimi si mzimu tu.
Ah.
Hebu tusaidie jamani.
Sasa huyu mganga, sasa tatizo nini kilichosababisha mpaka akufe?
Nimechukua hela tumebaki hatuna hata hela jamani.
Mpaka kafa eh.
Ngoja eti mganga. Si umekufa wewe?
Ndio nimekufa.
Sasa
Ah.
Mtu aliyekufa anasema.
Kafa.
Alikufa anaongea.
Mtu aliyekufa anasema jamani.
Nasemi.
Ah, hapo kuna kimchezo hapo, sio bure.
Bana.
Naomba hela yangu.
Na sisi tutaka tupate hela yetu na sisi
Na mimi nataka hela yangu.
Tusimamie na sisi kaka tupele.
tupate hela yetu.
Tumekufa.
Tusimamie.
Nimekufa.
Ah! Ah.
Alikufa anaongea.
Lala na kufa. Kufa.
Unaona
Ah!
Kafa.
Wewe
Hawa waganga
yaani
na wewe naomba hela yangu.
matapeli dada, hao matapeli hawa.
Wewe mzee.
Ah!
Mzee.
Ah!
Wewe mzee.
Ah! Haiwezekani.
Wewe mzee.
Mkamate, mkamate.
Eh?
Mkamate.